Mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga akiwa amevalia jezi yake imeandikwa Sport Pesa yenye rangi nyeusi. Wanasema rangi nyeusi ni rangi ya bahati. Imekaje hii?
Yaani hii cha kwanza hii ni rangi ya kazi. Alafu kingine, yani hii rangi ikiingia uwanjani basi haimwachi mtu salama. Lazima mtu akae yani. Utake usitake, lazima ukae. Umeona? Sababu kikosi cha kwanza kikosi chetu sisi. Kikosi kama kikosi, yani kikosi cha kazi.
Kikosi cha kazi.
Yeah.
Kwani kuna tofauti gani kati ya kikosi cha leo na vikosi vilivyopita?
Yaani kikosi cha mara kwanza na hichi vote ni vile vile, ila mfumo wa kocha anachezesha mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo lazima sisi tukiingia uwanjani, yani leo mtu kama asipokufa tatu basi nne lazima afe.
Leo anakufa mtu tatu.
Uhakika kabisa. Sisi sio kama wale wakina Zuena. Sababu wakina Zuena mpira wao mpira ule mbwala mbwala yani. Hawachezi mpira ambao unaeleweka. Sisi tunaenda kufundisha mpira.
Lakini akina Zuena unaozungumzia kina nani kwanza?
Wanajijua wenyewe akina Zuena kina nani? Zuena FC. Sisi sio kama akina Zuena.
Ila tofauti ya ligi na yenu na yao tofauti.
Hata kama ligi tofauti.
Yao kubwa ile.
Hata kama ilikuwa kubwa, sisi wenyewe ni kubwa kuliko hata yao vile vile. Sisi tunacheza mpira, wao wanasubiri. Kwa sababu wao wacheze mpira, bali wao wanarukaruka.
Kikosi chako cha Yanga unakijua?
Kabisa nakijua.
Unakijua kabisa?
Kabisa nakijua.
Mathalani ukaambiwa nipangie kikosi ambacho kinaenda kumpiga mtu goli nne ni kipi?
Kama kawaida wa kwanza kabisa Diarra pale, nyuma nampiga Dickson Job, pembeni kwa kama akikaa Subiri kwanza kidogo, unachanganya kidogo.
Nani? Akikaa nani pembeni?
Subiri basi kwanza kitete.
Nakusubiri.
Unachanganya. Pembeni huko akikaa Juma Shabani kama kawaida.
Juma Shabani.
Katikati akikaa Mwamnyeto, mbele kidogo Aucho, sawa. Akikaa Bangala, pembeni huku pembeni kabisa akipiga Inonga nani bwana wewe?
Inonga. Nani sasa?
Tusiwa Kisinda. Huku pembeni kabisa tena upande wangu mimi huko sema da usema ndo sasa ndo hayupo sasa.
Nani?
Huku nampiga nani huku? Nampiga Moloko.
Moloko.
Moloko kama mbele kidogo kama kawaida. Najua Showboy kidogo kwenye masuala ya msiba. Tunamwacha kidogo atulie. Apumzike, relax. Sawa, tunamwekea mtu mwingine mtu wa kazi. Ushaelewa? Tunakuja tunapiga Mudathir haya. Ushaelewa? Mbele kidogo tunapiga mzee wa hapa.
Mayele.
Hapo anapiga Aziz Ki. Kama Aziz Ki asipoanza, sawa, tutamtia mbadala wake mwingine.
Hapa ni nani?
Kikosi kinajulikana ndugu yangu bwana. Kwani ukijua kikosi cha kazi?
Mimi sikijui.
Wewe utakosaje kukijua kikosi cha kazi?
Mimi sikijui, mimi sio shabiki wa Yanga, mimi sikijui.
Basi mimi nakuanzisha yeye sasa huyo. Stephane Aziz Ki. Aanze yeye. Kazi ishe.
Mashabiki wa Yanga mlikuwa mumpendi sana Tuisila Kisinda. Uongo kweli?
Hiyo sio kweli.
Mlikuwa mnamdisi sana, mnasema yule mbio mbio tu lakini hana lolote.
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Lakini juzi alivyoshinda mmeshaanza kuonyesha mapenzi kwa yeye.
Yaani hiyo sio kweli. Kama mtu angekuwa apendwa asingelegeshwa. Ukiona hivyo mtu anapendwa na anakubalika, na ndio maana amerudishwa kwenye nini? Kwenye kikosi.
Mbona kuna tetesi nasikia kwamba kuna winga zinataka zije, moja winga hizo zikija Kisinda anaondoka. Uongo kweli?
Hiyo bado. Hiyo bado. Hiyo bado. Bado sana. Yeye lazima atatumikia Yanga. Hiyo bado sana yani. Bado kabisa.
Lakini mchezo wako na Real Bamako ule wa kwanza haukuwa mchezo rahisi, unakubali unakataa?
Na hiyo nakubali lakini sio sana.
Huwa leo unauonaje?
Sisi wenyewe tumepoteza chance. Lakini kwa leo, yani leo nakuhesabia kama sipokula tatu, basi anakula nne.
Hii jeuri mnaipata wapi? Unasema kabisa hadharani kabla mechi hujaanza unasema unampiga mtu goli nne.
Yaani Na hakika kushinda kwa sababu timu yangu na hiyo isivyokuwa nzuri.
Hii jeuri unaipata wapi?
Naijua yani.
Hujashinda.
Sijashinda kwa sababu sio tumepoteza nafasi nyingi za kucheza, lakini sisi tunamiliki mpira na mpira tunacheza vizuri kabisa.
Tofauti ya Yanga akiwa nyumbani na akiwa ugenini ipo wapi?
Unajua kuna tofauti mkubwa sana. Ushaelewa? Ukishakuwa sehemu ya mtu kidogo kuna madhaifu yanakuwa yanaonekana, lakini ukishakuwa nyumbani na vibe kama la kutosha kabisa la washangiliaji, unacheza mpira mzuri kabisa na mpira unaonekana kabisa wazi.
Wachezaji wanacheza mpira mzuri wakiwa na washabikiaji, sio?
Sasa kumbe je, ndo starehe ya mpira jinsi ilivyo. Mtu acheze mpira kidogo anashangilia jukwani. Wewe unacheza mpira butubutu unasikia kelele zako mwenyewe.
Usiniumizie.
Sasa kumbe hiyo ndo nzuri ya mpira. Wote kucheza mpira sikia bu bu bu, wewe mwenye nini huo mpira? La mpira watu lazima kushangilie. Hata mchezaji mwenyewe unapata vibe la nini? La kucheza.
Kwa hiyo mtu anakufa goli nne leo.
Sio, yani tena nyingi tu. Yaani hizo nimekwambia mimi kati ya tatu au nne mtu anakufa mapema tu mbona.
Kwa hiyo kuna haja ya Mheshimiwa Rais kuandaa hela zaidi ya zile.
Aandae milioni 15.
Goli tatu.
Andae milioni 15. Yaani bila chenga kabisa. Andae milioni 15.
Lakini washabiki wa klabu ya Simba wanajaribu kulalamika kusema kwamba Mama Samia inakuwaje? Sisi tunacheza kombe kubwa milioni 5 na wale kombe la watu waliofeli milioni 5 inakuwaje?
Hiyo ahadi alitoa rais, huwezi kumpinga rais. Rais ndio kashasema kuwa milioni 5 milioni 5. Wewe useme wewe nani?
Mpaka useme hivyo wewe nani?
Lakini wewe huoni haja kwamba wao kidogo wangeongezewa?
Laiti kashaongea kwa milioni 5. Waongeza kitu gani?
Ligi yao kubwa ile ni champion.
Mpira ni ule ule. Ile akashasema rais ndio hiyo haiwezi kupungua milioni 5 milioni 5. Utasemaje milioni 20? Kama uwezo wako mdogo wa kucheza ukapata goli moja ndio hilo hilo. Unaweza ukashinda tatu, moja chukua milioni 15. Wewe shinda moja chukua milioni 5 kakae pembeni. Wanaume shughuli.
Simba Kiafrika ni nafasi yao nafasi ya 10. Alicheza na Raja Casablanca ambaye kwa Afrika namba 4. Wewe sijui namba ngapi? Mathalani wewe ukagewa Raja ucheze naye utamudu kweli?
Kwa nini simudu?
Yule namba 4 tu mwenyewe amechemka vile, wewe utamudu?
Kwa nini simudu? Wachezaji wangu wenyewe wana quality ya kucheza wa kucheza mechi yoyote. Yoyote ile. Hata wewe kikosi changu utafanya na cha Simba?
Wewe Vipers ambaye kacheza naye jana mwenzako, wewe ungekuwepo ungekuwaje jana?
Yaani Vipers unahesabia wewe, sio ambayo ilicheza na Yanga mara ya kwanza. Vipers ya sasa hivi hivyo ndio imechoka kishenzi. Wachezaji kibao ameuzwa.
Imechoka sasa hivi ndo nzuri ile.
Nzuri ipo wapi? Wachezaji kibao ameuzwa, wengi sana ameuzwa. Unacheza Vipers ambao hata Mtibwa akicheza naye anashinda. Hiyo Vipers hiyo. Vipers ambao walicheza nao Yanga kwenye mechi ya kirafiki, hiyo ndio Vipers. Kuna wachezaji ambao wapo wazuri kabisa. Wachezaji wa Vipers ambao hajulikani. Vipers gani? Umeifunga goli moja na kama pata ushindi. Hiyo Vipers hiyo.
Wewe kwa mpira jana ambao umecheza nani unaona ambaye jana alikuwa na uhai kidogo? Simba ama Vipers?
Vipers ndio kacheza mpira mzuri. Japo kwa goli lao umenyimwa goli la offside, lakini ni Vipers. Ndio mpira umeonyesha mzuri kabisa kuliko hata wao nini Zuena. Hata Zuena na mpira. Zuena na mpira. Wanarukaruka uwanjani tu.
Sawa, hebu tuweke uzalendo kidogo. Jana amecheza kwenye uwanja nyumbani ameshinda. Mpe kidogo hongera mtani wako.
Nimpongera nini?
Amecheza uwanja nyumbani amekuwakilisha vizuri.
Nimpongera, yani hongera nimpongera gani?
Ameshinda jana.
Kama kashinda kashinda yeye, mimi hainihusu, nimpongera ili iweje nimpongera? Mpira wake yeye, kacheza yeye, mimi nimpongera. Mimi hata ningefungwa kisawa tu. Siwezi kumpongera. Mimi nitaipongera timu yangu. Ushaona? Ndio nitaipa hongera kwa sababu ikishinda vizuri, ikishinda nitaipa hongera. Siwezi kumpongera mimi Zuena. Zuena ni nani? Mpaka nimpongera. Yeye kataka kujichubua, kujipaka wanja, ndio kaza Zuena. Lakini uzalendo utoke wapi?
Hamna mambo ya uzalendo hapa.
Utoke wapi uzalendo?
So wanasema watu wa Tanzania.
Hilo kwambia nani? Sawa Tanzania, lakini siwezi kutia uzalendo. Yeye Zuena, mimi Yanga. Siwezi kutia uzalendo utoke wapi? Siwezi kutia uzalendo. Nasabikia timu yangu kwanza. Zuena akae pembeni.
Sasa na nyewe wakija kuwaunga mkono leo hamtawapokea.
Hawezi kutunga mkono siku moja. Wewe ushakuona mtu wa Zuena haja kumanga mkono mtu wa Yanga? Hawezi kutokeza mara moja yani. Hata iweje, Zuena hawezi kumuunga mkono Yanga.
Kwa hiyo dua mbaya
Namuombea yani kila muda namuombea dua mbaya Zuena.
ina maana matokeo jana yamekuumiza wewe.
Sasa matokeo la goli la nini niliu? Ile goli la nini lile ndio matokeo yameniumiza. Mimi sijaumia. Sijaumia. Ila wasubiri leo wanaume wanacheza ndani. Wasubirie leo wanaume wanacheza.
Maneno hayo kabla ya mpira.
Yaani mimi nina uhakika 100% kuwa timu yangu inashinda.
Ushamaliza Bamako.
Yaani sina pressure yoyote. Yaani najiamini kwa sababu timu yangu ni nzuri.
Kwa nini unajiamini mapema kabla ya mchezo?
Na 100% timu yangu ni nzuri na ushindi nitapata.
Ngapi sasa leo?
Mtu anakupa tatu.
Tatu.
Kama alipigwa TP Mazembe.